Fresh.
Unaita miayusho kila siku nakuja pale mtaani kwenu nakuulizia wewe unipangaje?
Ushakuwa Zuchu unaanza kubweka, shida nini? Nielekeze sasa.
Sasa uzuchu gani? Wewe ulinipanga nije pale mtaani
Wewe mdogo wangu, kwanza sikia taarifa zako nimezipata. Taarifa zako kweli nimezipata, umekuja mtaani sema umetafujwa. Umeelewa? Alafu siku zote katika maisha yangu si unanijua. Somo ambalo nimefeli la huruma. Mimi huruma nimefeli mdogo wangu. Sema mdogo wangu sikia. Ule mzigo wako mimi nimeutimiza vile vile hapo uko fresh. Tulikubana kete ngapi?
12.
12. Acha upumbavu boya wewe. Sema sikia, nakupa kete 25. Mimi na yeye marafiki kwenye shida. Marafiki kwenye raha, kwenye shida usinijue, tusijuane. Nakupa mzigo. Atuacha mapepe boya wewe. Ukiisha ukinitafuta na kusindika mbiso wa shingo.
Hamna hiyo.
Kitu ambacho nimefeli siku zote shule. Huruma, nitakupiga kweli kisu cha shingo. Oya wewe, niletee langu kwa wakati. Hapo acha kuja nyumbani kwanza kuongea uzuchu.
Maisha.
Baruza. Angalia sasa. Njoo. Pita hivi.
Purchase your tracks today.
Jacob rafiki yangu, mbona mzalilisha sana mkeo? Mimi nilijua kipindi kile tunasoma na ulivyokuwa unavyoongoza darasani nikajua mtu mwenye akili sana. Lakini kumbe punguani wa kwanza. Nini vile? Sikumzalilisha tu mkeo. Mimi ninavyomjua shemeji yangu, mimi nikija pale nyumbani, shemeji yangu katulia. Kwanza shemeji yangu mzuri, mpole. Ha? Kwa mwanamke gani yule ambao ulikuwa unatoka naye guest pale?
Some, hebu ngoja kwanza. Mbona unapenda sana kunifuatilia? Eh? Yaani baada ya kukaa uanze kufuatilia maisha yako na unaanza kunifuatilia mimi. Eh? Au tukuvalishe kijola? Eh? Yaani mwanaume kabisa unapita pale Jacob. Eh? Sikia. Hii naongea mara ya mwisho. Habari za kunifuatilia sitaki. Habari za kunifuatilia sitaki. Mahusiano yangu mimi na mke wangu wewe hayakuhusu. Mahusiano yangu mimi na mke wangu wewe hayakuhusu.
Nisikilize. Vile ni kujizalilisha. Wewe mimi ni rafiki yangu, lazima nikwambie ukweli. Kwa nini nisikwambie ukweli? Mimi naomba tuacha hizo tabia. Sio tabia nzuri kwako wewe. Mbona wewe yani uendani kabisa na tabia hizo?
Naona tushaanza kupandana kichwani. Naona tushaanza kupandana kichwani. Naongea hii ni mara ya mwisho. Ukija kunifuatilia, kitu ambacho nitakuja kukufanya, tusilaumiane. Kitu ambacho nitakuja kukufanya, Some. Na kuheshimu. Na kuheshimu, hebu nipishe.
Sawa. Ila mkeo lazima nikamwambie punguani.
Purchase your tracks today.
Haya wewe tena. Eh? Wapi? Unafata nini? Nakuuliza wewe Karagosi, unafata nini? Eh? Sio wewe ulionichamba hapa na kunitukana mimi.
Mama, Kwani kuna shida gani?
Kitu gani?
Mbona sielewi? Yaani mimi nakuja na mgeni wangu hapa tena mnaanza kumkabia njiani.
Na wewe Simoni nyamaza.
Shida nini?
Muulize wewe mwanamke wako. Alinitukana mimi na kunichamba na kuniambia mchawi mimi. Leo hii anakuja kufuata nini kwa wachawi? Eh? Unafuata nini kwa wachawi? Sitakuroga. Eh?
Mbona unageuza geuza macho wifi yangu? Kweli mama, huyu ni wifi yangu mama. Lakini ana tabia mbaya, wifi yangu una tabia mbaya, umemchama mamangu mchawi. Kweli umenilipia lile deni kule. Lakini wifi umemchama mama siku ile. Umemwambia mamangu mchawi wewe.
Ah. Mambo gani tena hayo?
Shikamoo mama.
Haya sasa. Mama, goma lingine hilo.
Nini tena?
Hili goma si la Simoni hili jamani eh? Mama tatizo unamlea sana Simoni mama wewe eh? Haya yule tena kaingia naye ndani. Haya tena lingine goma hili humo humo ndani mama. Mbona nyumba imeingiliwa mama?
Sikuzani mwanangu. Na wewe unauliza mambo mengine, unakurupuka tu kupiga kelele.
Nini tena?
Mkaribishe kwanza mgeni, alafu ndio ujue kitu gani. Karibu mwanangu.
We Amina! We Amina we! Amina! We Amina! Jana mke. We Amina we! We vipi? Nimekuja na kuita unajifungia fungia ndani tu. Shida nini?
Kwani wewe ukita taratibu mimi nitakwazisikia?
Ah.
Una payuka payuka.
Basi achana na hayo. Kwanza nimerudi na kiu hatari. Hebu nipe maji kwanza.
Sasa ndo mambo ndo hayo.
Pumbavu. Kuita hapa hata kuniitika uniitiki. Shika. Ah.
Sasa hivi unakunywa nini?
Siniulize kwanza, iangalie sura bovu. Hem, kwanza twende ndani. Ah. Mjana mke mingine bwana. Kazi kujifungia fungia ndani.
Ah, ese. Huyu mama nini mjeuri huyu? Si ndio vikoba vimemchanganya upatu. Yaani mimi nimefika muda mrefu hapa hata kusema inuke haja kunisikiliza mteja. We mama.
Oh. Karibu kakangu.
Inama hujaniona?
Nimekuona sema nilikuwa naendelea kuivisha.
Sawa.
Karibu.
Asante. Kuna chakula gani hapa?
Kuna wali na ugali.
Naomba nipatie ugali.
Lakini kuna mboga sijaiva vizuri bado.
Sawa, tunipatie hivyo maana na njaa sana.
Sawa.
Haya. Mama.
Oh.
Ah, asante.
Shamaliza baba.
Eh.
Haya.
Ah, asante sana.
Haya.
Chakula bei gani?
2000 baba.
2000 eh?
Mm.
Ah. Hela nimedondosha. Jamani, mifuko tena. Kisikia leo nimeakanyaga ndo leo.
Baba naunguza huko.
Auntie, naomba tu niende nyumbani, alafu nitakuletea hela yako. Nahisi kuna sehemu nidondosha.
Hey, we baba unanitania we. Unacheza na kazi za watu. Baba leta hela. Umemaliza chakula afu unaambiwa uende nyumbani. We baba fanya haraka nipe pesa yangu. Sijaja kucheka.
Hela nimekaa wapi mimi?
Baba changamka maana huku sijaivisha na kuna wateja wenzio wanahitaji vile vile huduma.
Au mifuko nayo inatumia hela siku hizi. Maana nimeweka kabisa humu hela mfukoni. Sije kama nimeshangaa mifuko nayo inatumia hela.
Jisachi unavyoweza.
Da. Se. Dada, mimi naomba tunaenda nyumbani nitakuletea.
Ah, wewe usinitanie, nipe pesa yangu.
Sina hela dada, mimi naomba tunaende.
We, kwa hiyo kama una hela nikusaidie vipi? Hey, yaani umekula umeshiba, afu eti unanitania sina hela. Mama shamani.
Kweli, yani kweli sina hata hela.
Hamna cha una hela baba, nipe pesa. Ulipokuwa unakuja hapo ukujua kama una pesa?
Dada, cha kufanya kitu kimoja. Naomba niende nyumbani.
Ah.
Nitakuletea chakula chako.
Hapana, hapana.
Ah, kweli dada, yani sina hata hela hapa ninapokuambia, sina hata hela hapa.
Kwanza. Sasa nisikilize. Si una hela? Sasa nenda nyumbani kwako, kalete hela yangu, utaikuta simu yako iko hapa.
He! Yaani dada, simu 400,000 kweli kwa ajili ya chakula cha 2000.
Hata ingekuwa ya milioni 1 nataka 2000 yangu ndio iloniweka hapa. Yaani umekula chakula unasema eti 2000, ingekuwa 2000 unaso ungeitoa hapa sasa hivi.
Ah.
Nenda utakuja kuikuta simu yako kwa. Wewe unijui vizuri.
Chakula chenyewe kina michumvi.
Michumvi michumvi kwa kutapika. Na ulikila. Umekomaa tu. Watu wenyewe kama mmetumwa.
Purchase your tracks today.
Tena ulete sasa hivi.
Hivi dadako sikuzani yupo ndani?
Sikuzani toka jana sijamuona. Watoto wako ulivyowalea, sikuzani akitoka asubuhi anarudi saa 8 usiku. Sasa jana ndo hajarudi kabisa.
Sijui kaenda wapi yule mtoto na jamani.
Malezi yako uliowalea watoto wako.
Na huyo mdogo wako Ibilisi mtoto naye
Ibilisi yupo ndani, nimemwona ndani.
yupo.
Da.
Yaani.
Bi mkubwa, jana nimepita misongo ya kati huku kuna mjinga kajipitisha mimi nikalamba. Si unajua sichekeshi.
Ah, bora mwanangu.
Acha mapepe sasa hii hela. Wewe unadhani mimi natoa toa ovyo, acha mapepe kabisa.
Mwanangu lete tufanye maarifa bwana, kumekucha leo.
Tulia sasa hii hela bi mkubwa nakukabidhi hela usije kaniletea miayusho.
Haya.
Wewe Ibilisi. Ibilisi. Ehe. Kuchukua hela zangu ndani kitu gani? Hivi umeniona mimi mnyonge sana eti eh? Kaka. Hii namba nyingine umenielewa eh? Nimetoka Tandale kwa Mtogolo, unapajua? Palipoungua shoka mpini ukabaki. Naomba hela. Unanichukulia jeni hapo umeingia choo cha kilema.
Subiri bwana, subiri.
We! Hapo umeingia choo cha kilema, mguu ndala mkono ndala, nipe hela zangu. Wewe. Wewe. Hapo utanipiga, uniue, ufe wewe.
Subiri bwana, subiri.
Eh, nisubiri nini?
Subiri makosa haya.
Eh.
Haya. Haya. Kwanza mimi katika somo ndo nimefeli huruma. Yaani nimefeli kabisa huruma. Nione hivi yani nimefeli kabisa kitu kinacho huruma.
Kwa hiyo
Una makosa matatu. Kwanza umenikwida. Cha pili nini? Kwa hiyo niachie baba.
Hela zangu. Mimi nachotaka hela. Unajua ninapotafuta hela. Sijipangi kimboka mimi, umenielewa eh? Naomba.
Kuliko.
Anti, naomba utulie. Tulia kabisa. Watoto wako umealea kwenye sahani. Waambie mimi nimetoka wapi? Nimezaliwa na nani eh? Mimi nishamwambia nimetoka huko Tandale kwa Mtogole. Palipoungua shoka mpini ukabaki.
Kuna nini?
Naomba hela zangu.
Tulia basi bwana polisi hivyo.
Faima,
Ongea.
unajua ni mwanamke mzuri sana katika hii dunia, sijui kumwona mwanamke mzuri. Nimetembea kote, lakini nashangaa kwako mimi nimefika. Faima, mimi nakupenda sana, naomba nielewe kwa hilo.
Unajua fika kwamba mimi natoka na rafiki yako Vani. Hivi mbona wewe sio muelewa? Nikwambia mara ngapi unisikie? Eh? Mimi nishakwambia siwezi kuwa na wewe. Siwezi kuwa na wewe.
Naelewa kama unatoka na rafiki yangu pale, lakini basi naomba angalau kinafasi nikiwa ubavu wako wa kushoto umejaa ndani ya moyo wangu.
Kumbe unajua kwamba wewe rafiki yako ni Vani. Sasa mbona unapenda tena kunifatafata? Eh? Mimi nimeshakwambia siwezi kuwa na wewe, siwezi kuwa na wewe.
Nimezama, nimezama tu kwenye kina kirefu. Nimezama, nimezama tu unichome kisuni wewe. Nimezama, nimezama tu hata nikukute na vibwana. Nimezama, nimezama tu nimezama.
Si unajua jinsi ninavyoumia, na kwa nini leo moyo unausumbua? Umezifunga zangu mboni, hasira mimi sioni.
Yaani nilishasema kwamba hiyo nyumba isiuzwe mpaka mimi mwenyewe niwepo. Sawa. Sura yako kama ngeni meno haya.
Ni kweli, ya, ni kweli.
Habari yako?
Safi, inakuwaje?
Salama. Yaani wewe unayemtaka wewe. Hey. Hayupo hapa, yupo huko bondeni anakula mibange. Muda huu umkute hapa. Subutu, yupo huko anakula mibange.
Samahani kwanza, samahani kwanza. Kuna mtu namuulizia, kuna binti mmoja hivi namuulizia, binti mmoja hivi mweupe mweupe hivi, machachari sana. Kuna namuulizia huyo binti.
Oh. Huyo
Alinielekeza anakaa humo ndani.
sio daktari. Huyo mimi ni dada yangu. Sawa. Yaani umekuja sehemu salama kabisa. Huyo mimi toka nitoke, yani nazaliwa mimi, anafuatia yeye. Sasa mimi hapa nikimwambia toka, anatoka. Nikimwambia ndani, ndani kweli. Kwa hiyo kama unamtaka yeye, yani hapo umefika sehemu salama. Hebu andika namba hapo.
Okay. Hii hapa.
Sasa ili jambo limeisha. Yaani ukimtaka yeye nipigie mimi.
Sawa.
Sawa? Yaani ukimtaka tu yeye, Mr. Simon vipi? Mimi nampa dada unaongea naye. Sasa mimi hapa nilikuwa natoka naenda town. Kwa hiyo umekuja imekuwa kama neema. Hapa mfukoni unavyoniona ni usione nimekula kodi hivi smart. Sisi watoto wa mjini. Nifanyie mpango kidogo hata nauli nini nichukue boda boda.
Sasa kwa kuwa tumeonana kwa mara ya kwanza na wewe unaniambia wewe ndo kakake. Sasa hapa bwana kidogo hela yangu ipo kwenye simu. Ila kwa kuwa nimekupa namba, nikitoka tu hapo kati hapo nakutumia.
Basi wewe sawa, nitumie sasa hivi mimi kabla sijachukua ndinga hapo, muamala usome hapo au vipi?
Ndio. Sawa sawa.
Karibu sana.
Haina shida. Asante sana.
Karibu.
Asante sana.
Sawa sawa.
Asante sana.
Haya, karibu.
Haya, asante kaka.
Haya.
Tawasiliana.
Haya.
Pamoja sana.
Yaani ng'ombe kama hawa mimi ndo nawataka hawa. Yaani akipiga simu namtafuta demu wangu huyo, ongea naye hapo. Baby, nihitaji 50,000 akituma kaliwa. Ah, wewe na hiyo suti yako utajuta.